Nini kwanza?
Ehe. Naona jana tumeshinda Taifa Stars.
Hey, ndio
Tumeshinda Watanzania.
Tumeshinda. Nakumbuka nilikwambia asubuhi ile, nimesema watu wabidi wafahamu na hata viongozi watakiwa wafahamu hii timu yetu.
nakumbuka mame.
Hii timu yetu sio ya hamasa. Hamasa haiwezi. Yaani pressure hawa hawawezi. Hawa ni watu wa kusemwa. Yaani wa kusimangwa ndio wanakufurahisha. Na jana namuona ama hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaisupport jua. Watoto tulikuwa kama tuna shughuli zetu. Baada ya matokeo umeona tabula Anzak. Watu tu kijiji tulivyoinuka kila mtu anakuja na laki. Naipenda sana Taifa Stars.
No.
Naipenda sana. Ndio chama letu. Yaani kwa hivi ikifungwa tunaisema, ikishinda tuna ndo wetu hao. Mwaka kuna jana kama uliona zi trend sana na nilizi za wachambuzi kwamba wachambuzi wanasemwa kwamba wanafiki wachambuzi. Sio unafiki, ndio iko hivyo. Kwa sababu unajua
Wachambuzi wanafanya kazi yao.
Taifa Stars inapofungwa, yaani unajua inafungwa kweli sababu huoni chochote ambacho cha kutetea. Na inaposhinda ina shida tu. Sababu mpira ndio uko namna hiyo, hiyo kushinda ipo tu. Lakini yani ni vile vile tu. Sasa utasemaje sasa ndio uache sisifie ikishinda? Unasifia imeshinda. Lakini kifungo tunasema kweli kama kocha sie, kama bana wazawa umo tunaruka nao umo. Hatuachi kusema sababu ni taifa letu na tunaruka nao hivyo hivyo mkule. Au unasemaje? Sisi tunaruka nao hivyo hivyo. Jana ameshinda tumewapongeza.
Ndio.
Ila sasa tuna mechi mbili na Kongo. Nafikiri toka mwezi wa ngapi huko? Mwezi wa 10 huko. Hizi mechi mbili na Kongo hizi. Sasa hizi na Kongo tusiwasifie sana. Tuache kama waende hivyo waende kimya kimya wenyewe. Mambo kuna mechi moja hivi na Kongo tulicheza hapa. Tulisifia tukatoka, yani walitoka draw kule 1-1. Tuko tuacha wenyewe waende wenyewe wakatoka draw. Tukawasifia Tabula Isaac.
Tukapigwa tatu.
Wakapigwa mbili si tatu hapa, tatu kapigwa hapa, umeona?
Tatu. Kwa tatu hapo.
Yaani ukiwasifia tu wanakuangusha. Yaani hao acha hivi hivi. Yaani mimi napenda rai yangu watu tuache hivi. Yaani kama kuna hadi wakae kimya nao ile hadi mpaka wafuzu ndo jamani.
Kati washaambiwa kifuzu 500 tayari hadi washapewa.
Hiyo tayari ahadi ishatoka.
Wakifanyaje?
Wakifuzu wana 500.
Wakifuzu 500.
Wale mambo jana.
Wewe jua kwamba ishapewa tayari hiyo ahadi.
Ewe jua tu. Wakifuzu kuna 500 zinawahusu.
Sasa hawa watakiwa wakae nayo ile jero wanaisikilizia kama hivi.
Ilikuwepo muda.
Wakifuzu jamani, kuna jero lenu hapa tuliwaekea.
Lakini wasingewaambia kwanza.
Ndio lakini
Hapana, katika kuhamasisha mimi nadhani ni nzuri hii kuwaambia kwamba kuna mzigo wenu huu hapa.
sasa unajua mkule mimi ndio maana jamani, mimi ndio maana nasema jamani, unajua
Na ujue hii 500 sio ya kwanza.
Ndio maana wewe unasema unaongea na wenye ufahamu.
mkule nisikie nikwambie, ndio mimi nasema jamani, watu waombe dua, Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Ndio.
Kabisa.
Mungu kila mtu kampa elimu, ila ufahamu si jambo la kumpa kila mtu, ni ruzuku hiyo.
Ndio.
Ndio maana mitu mingi imesoma ila ufahamu ni mdogo. Jamani, sisi kila tukijaribu kuwapa hamasa watu hatufaulu.
Yeah.
Lakini tukiwaacha waende wenyewe, kwa nini tunafaulu?
Na hicho unachokizungumza Momo kilianza wakati wa kufuzu michuano ya AFCON Afrika Kusini, ndo kamati ya kwanza na timu ilikuwa inafanya vizuri. Baada ya kuingia kamati, tukabadilisha benchi la ufundi, tukamleta kocha Mbrazil, kila kitu kika.
Vizuri tukafeli. Nashukuru. Tabu la Isaac, nashukuru. Nisikie ninachokwambia. Sisi hawa wanatakiwa waachwe kama wakiwa. Huo mpunga wao wanatakiwa uwekwe hivyo, mshindo wao namna hii kama binne.
Waachwe mpunga wasiuna nini, tuwatie pressure au tusiwatie pressure.
Yaani mpunga ule hata ili siku goli la mama sini hiyo yote iachwe pembeni. Wahesabiwe tu magoli yao, hata kama hivi sana mawili mawili wanahesabiwa tu. Kimya kimya kama jemo. Wenyewe jamani, mbona tupi hawa watapambana. Afu siku washafuzu jamani. Tuliwekea goli la mama, mmepata milioni 100 goli la mama kwa.
Sasa
Alafu binne zenu hizo. Lakini hawa wakiahidi nakwambia hawa waekee hivi, waekee mkifungwa bilioni 1, mkishinda milioni 500 wanashinda.
Eh?
wewe unajua.
Aina hapendi nyingi.
No.
Unajua usipoweka wanakuja kudai. Kwamba bwana vipi mbona nashinda mtu atuambii chochote.
Yaani hujanielewa, hakunielewa.
Jana muda baada ya kufunga niliona clip moja hivi ilipostiwa. Anasema ile simu ilikuwa inaenda kwa Mr. President.
Niambia anipigie simu.
Sawa eh? Wallace Karia alimpigia simu akamwambia bana nitakupigia simu mimi. Na nilimwambia ukinipigia simu tu kuna ahadi yako.
Hata mimi nikasemaje? Hawa sio kwa nia mbaya, lakini kwa sababu tushaona mifano mingi tukitia nguvu ya hamasa.
Ndio.
Unakumbuka tunaenda kutia hamasa vijana wadogo wa Serengeti Boy wale walitia hamasa mpaka bilioni ngapi huko. So walichanganya mapema makundi chali.
Wakanyolewa.
Lakini Lakini waache waende wenyewe. Yaani kimya kimya wakienda wenyewe kama wakiwa vile. Huwa wanafanya vizuri sababu hawezagi pressure, yani hajaumbwa. Na sio tu hawa, Afrika nzima ndio ipo namna hiyo mara nyingi. Timu nyingi sana zikijua miadi mingi. Wanashindwa. Wanashindwa.
Si tuichukue hii, tuichukue hii.
Kwa tuache tu. Tuchukue hiyo kae nayo.
Hii tunaichukua tuishi nayo hii.
Nashukuru sana.